Yanga ni watu wa visasi, yaani wanataka kulipa kisasi cha kesi. Unakumbuka kesi walimtongozaga kesi hivi, walimsajili kiholela holela.
Sasa kesi.
Yaani mimi nashindwa, hawa wanasheria wa Yanga wanafanya kazi gani? Hawaelewi taratibu za kimikataba au wanafanya kusudi? Umeelewa? Yaani sijui kutokana na zile rangi zao wanajifananisha nao kama CCM, kama ndio chama tawala kinachoongoza nchi, sijaelewa. Au timu yao kwa sababu ilianzishwa kwa minajili ya kuikomboa nchi kipindi cha uhuru cha nchi inagombania uhuru. Kwa hiyo wanajiamini kila kitu wao wakifanya vyovyote, iwe mbele iwe nyuma, wao ni hivyo hivyo. Wabomoe wajenge, wao ni hivyo hivyo. Kwa Yanga mara nyingi wanakuwa katika destructive margin, sio katika constructive margin. Lakini Simba viongozi wetu wako straight katika masuala ya mikataba, na ndio maana usikii kesi za ajabu ajabu FIFA, usikii kesi za ajabu ajabu kwenye nini. Ukiona kesi za wachezaji, maana yake kuna baadhi ya vilabu vinataka kuchafua brand ya Simba, na ndio maana unakuta likishatokea hilo swala, Simba ndo anakuwa mshindi siku zote. Swala la Bernard Morrison, Yanga alishawahi kumshinda Simba lini kwenye kesi? Swala la kesi tuliwashinda na wakaamriwa walipe hela shingapi? Milioni 50. Wakalipa kwa sababu kesi alikuwa na mkataba na Simba. Wakamvalisha jezi akiwa na mkataba na Simba. Mwisho wa siku tukawaonea huruma, wakalipa milioni 50, tukawaachia kesi. Kwa hiyo wao kwenye mikataba wako vizuri, yani uongozi wa Yanga. Ndio maana mimi mtu anaponiambia eti uongozi wa Yanga ni bora, mimi namuona ni mtu wa ajabu. Uongozi bora hauwezi ukawa na kesi za ajabu ajabu za design hii. Uongozi bora hauwezi ukatoka ukasingizia vitu vya ajabu ajabu. Wanawasingizia kamati ya nini? Kamati ya hadhi ya wachezaji kwamba wamemsimamisha Kagoma, lakini kamati inakuja inakana na inamkataza Kagoma asiombe nini? Asiombe msamaha. Umeelewa? Walikuja vile vile wakaisingizia mpaka CAF wamewapa ufunguzi wa klabu bingwa, na wakati haijawahi kutokea hicho kitu. Kwanza klabu bingwa inaanzaga kwenye nini? Kwenye hatua ya makundi 16 bora. Pale ndo unapoa bechi, unaweka kwenye mkono wako wa kushoto au wa kulia. Pale ndo utapewa pesa ya maandalizi kwenye 16 bora. Pale ndo klabu bingwa inaanza. Kwa hiyo ufunguzi labda ungeanzia pale, sio ufunguzi kwenye preliminary stage. Yani mechi ya preliminary stage wakubwa wenyewe wamepumzika, hawachezi, wametulia. Wenye klabu bingwa yao, wenye mashindano yao ya CAF wametulia, wanasubiria Simba yumo, wanasubiria hatua inayofuata.
Umeona Simba
Wewe mtoto mdogo unaanzia chekechea, alafu unasema eti hapa ndio ufunguzi unaanza. CAF wametuambia ndio wafunguzi, mgeni rasmi nani hajulikani. Mpaka Motsepe akaja akaliongelea hilo swala, hakuna ufunguzi wa design hiyo. Na wala swala la hii African Football League wamesema na wao wamo. Motsepe akaja akakana akasema bado timu zitakazoshiriki zitakuja zitafanya nini, zitatajwa, lakini kwa sasa bado. Kwa hiyo ni watu wa kujipakazia pakazia, wanapenda sana kujipromote, yani vitu kama hivyo.
Nimesikia swala la wachezaji na mikataba kwenye ligi yetu hususan wachezaji wa ndani limekuwa ni karibia dirisha la usajili. Isipotokea kwenye timu hizi ndogo za daraja la kati, itatokea huko kwenye wakubwa. Unafikiri shida ni nini kwa wachezaji wazawa wanaowasimamia wachezaji, ama kuna namna shirikisho limelegeza kwenye kesi zinazohusiana na hilo? Kwa sababu halipiti dirisha kwenye ligi ya Tanzania usikutane na kesi, aidha mikataba miwili au timu imevunja mkataba bila uhalali, ama mchezaji amesajiliwa na timu nyingine akiwa na mkataba huku. Kumekuwa na sintofahamu na inawaumiza sana wachezaji wa hapa nyumbani.
Kwanza mimi naanza kuvilaumu vilabu, alafu pili na walaumu mawakala au mameneja wanaoendesha hao wachezaji, umeelewa? Alafu tatu ndo nitakuja nitawalaumu wachezaji wenyewe. Nne, chama cha mpira, umeelewa? Wote wanahusika, umeelewa? Ukija kwa mfano wachezaji wengi wa Tanzania kama hawajielewi, unaendaje kuingia mikataba miwili ya awali? Si umeelewa? Yaani unajua kabisa ushaingia mkataba wa awali huko, unakuja unaingia tena mkataba wa nini? Wa awali mwingine. Si umenipata? Hilo moja. Pili, hawa wachezaji huwa wanawasaliti hawa mawakala wao au mameneja wao. Kuna baadhi ya wachezaji tumeona wanavunja kandarasi na mameneja wao, wakipewa mashinikizo na hivi vilabu kwamba kama uachani na huyo meneja wako au huyo wakala wako, sisi mkataba hatukupi. Kwa yeye sasa ndo anatoka anafanya nini? Anamkana.